Namna mnavyosimamia utendaji wa kazi wa siku hadi siku, kupunguza uzembe, uwajibikaji kuwa wa kiwango cha juu, kumetufikisha kwenye mafanikio haya makubwa. Tunawashukuruni sana. Lakini mambo mengi yamezungumzwa hapa, watu hawajui tu mapato haya ongezeko lake yametupa faida gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi ndani ya mwaka mmoja bandari ya Mbamba Bay inajengwa. Bandari ya Mbamba Bay inajengwa. Ujenzi wa matanki ya kuhifadhia mafuta tulilisema sana kwenye bunge hili, serikali sikivu imeanza kujenga na spidi yake ni kubwa na ni nzuri sana. Lakini kuna ujenzi wa bandari ya mizigo michafu Mtwara unajengwa kwa nguvu kubwa sana. Ujenzi wa gati mbili za mita 500 Dar es Salaam unajengwa kutokana na mafanikio haya. Kwa hiyo mimi hapa nataka kuunganisha tu watu wasiwe mbona kumeongezeka hatuoni kitu. Mapato yameongezeka na shughuli za ujenzi zimeongezeka. Lakini kuna kazi inatakiwa kufanywa, Mheshimiwa Waziri. Kweli Mheshimiwa Rais alisema, aliwapa time frame kwamba lazima treni ianze kazi na imeanza. Na tumeona namna ambavyo watu wanasafiri kwa haraka, wanaboresha shughuli. Juzi mimi kuna mtu alikuwa na mgonjwa Muhimbili, lakini uji ameupika Dodoma, mgonjwa akaenda kunywa Muhimbili. Kitu ambacho zamani kisingewezekana. Zamani isingewezekana. Uji umepikwa Dodoma, umenywewa Muhimbili Dar es Salaam, alafu jioni karudi. Anasema nilikuwa Dar es Salaam kumuona mgonjwa. Yaani watu wanakwenda wanateleza. Lakini kuna mambo ya kufanywa. Tunawapongeza sana kwenye reli Injinia Kadogosa. Tunampongeza sana kwenye bandari Injinia Mbosa pamoja na management yote, wamefanya kazi kubwa sana watu wa manunuzi. Tumeona engineering ikifanya kazi ya watoto wazalendo, wazawa wa taifa hili. Tukiaminiana ndugu zangu tunaweza. Lakini vile vile tumeona namna ambavyo treni yetu inasimamiwa kwa usafi mkubwa na mabinti zetu wako hapa juu. Wamefanya kazi nzuri, wanatunza mazingira, wana lugha nzuri. Yaani ukisafiri kama unasafiri Ulaya. Hili ndio tulikuwa tunalitaka. Kuna mambo ya kufanywa Mheshimiwa Waziri. Moja, vitu ambavyo nashauri vifanyike. Kwanza, elimu itolewe sehemu zote ambazo treni inapita. Kuna baadhi ya maeneo watu wanarusha mawe kwenye treni. Vitengo vyetu vya elimu, madiwani wa maeneo yale, wenye viti wa serikali za vijiji, sisi tunayo cheni ya kutosha, waheshimiwa wabunge, kule ambako treni imeanza kazi na kule ambako itaenda kuanza kazi, elimu itangulie kutolewa ili watu wajue hii treni ni mali yetu. Treni sio ya kurushia mawe. Mtu anataka kupima kasi ya treni na kasi ya jiwe. Kidogo hii vitu vinatuletea shida. Lakini jambo jingine ambalo mimi ningeomba nishauri kwenye reli yetu ya kati, kumekuwa na hujuma nyingi sana. Watu wanang'oa vyuma chakavu sana, wanapelekea abiria kuchukua muda mrefu sana kusubiri chombo. Hii inakuwa si sawa. Kwa hiyo tunawaomba sana serikali mwanzishe operation kwa watu wanaouza vyuma chakavu. Kila muuzaji wa chuma chakavu aweke bango kwenye ofisi yake kwamba vyuma vya reli vya aina hii marufuku kuvileta hapa, ili watu waelewe kabisa kwamba chuma cha reli uuzwaji wake una taratibu, hakiwezi kuuzwa ovyo ovyo na hivyo kusababisha watu kusabotage reli yetu. Hii inatupelekea watu tukiheshimu miundombinu, tukaheshimu utaratibu, taifa letu litasonga mbele. Lakini haya mambo mengine madogo madogo haya yasikuumizeni waheshimiwa wabunge. Mtu akisema no reform no election, wewe badilisha kidogo tu, mwambie no election no reform, basi yani inakuwa imekaa mahali pake. Hakuna uchaguzi, hakuna mabadiliko. Uchaguzi ndio unaoleta nini? Mabadiliko. Mabadiliko yatakujaje bila uchaguzi? Haiwezekani. Ni sawa sawa unalazimisha umefunga jembe la kulimia na ng'ombe au umefunga mkokoteni na punda, alafu unataka mkokoteni utangulie. Mkokoteni utavuta punda? Haiwezekani. Ni lazima punda ndo atangulie kuvuta nini? Mkokoteni. Kwa hiyo lazima uchaguzi utangulie ili ulete mabadiliko. Jambo rahisi sana, wala lisitupotezee muda. Naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde. Nilimwita Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi ya kupata dakika hizi chache na mimi kuchangia katika wizara yetu ya uchukuzi. Na kama walivyosema wenzangu, ni bahati iliyo njema kupata nafasi hii. Na mimi nataka kuanza kwa kutoa pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuzigawa wizara hizi. Inawezekana leo Tumesahau, lakini huko nyuma Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi ilikuwa ni wizara moja. Na hapo ndipo napomuonea huruma Profesa Mbarawa wakati ule alipokuwa waziri, alikuwa akibeba mzigo wote katika ujenzi na katika uchukuzi. Na sisi ambao tupo katika kamati ya bunge ya miundombinu tunajua mzigo mkubwa ambao walikuwa nao, lakini kwa maoni ya Dr. Samia Suluhu Hassan amezigawanya na leo tunapata matunda makubwa sana katika Wizara ya Uchukuzi. Profesa Mbarawa na naibu waziri wako hapa Exodus, kaka yetu mpole kabisa Mwakiposa, na watumishi wote wa wizara, nawapongeza sana wakurugenzi wote kuanzia LATRA, TASAC, TPA, TRC, ATCL, TASHICO, TMA, TCAA, TAA, TAZARA, DMI na wakurugenzi wote kwa ujumla, mnafanya kazi nzuri, tumeiona kwenye kamati na tunawapongeza sana katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa utekelezaji huu mzuri wa Chama cha Mapinduzi na ilani yake, kwa hakika tutashinda mechi zote zilizobaki, japokuwa ile mechi moja ya no reform hatutaicheza. Mheshimiwa Waziri, hongera sana kwa kubadilisha sera ya uchukuzi. Tumeona kwenye kamati na mlitupatia semina, kuna sera ya uchukuzi ya mwaka 2003 kwamba mtaibadilisha sasa safari hii mifumo yote ya usafirishaji itasomana. Hili ni jambo kubwa sana ambalo kwa kweli tunawapongeza. Nawapongeza katika trilioni 2 bilioni 746 milioni 485 mnazoziomba na ulizozisema hapa, asilimia 95 inaenda katika bajeti ya maendeleo na asilimia 4.5 peke yake ni matumizi ya kawaida. Ukifanya kazi hivi vizuri na kwa bidii, mtaunga mkono kauli ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba tukiwekeza vizuri katika uchukuzi, katika bandari, tutapata nusu ya bajeti ya nchi yetu na tutajikwamua sana kiuchumi. Nataka kusema kidogo kwenye SGR, TRC, reli na TAZARA. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie, nilikuwa narudia hotuba za nyuma za wabunge wa mabunge yaliyopita hapa. Nimeiangalia hotuba ya Heche akiwa mbunge hapa. Anaizodoa serikali ya CCM kwamba hiyo reli ya SGR hamtajenga. Rudieni hotuba zake mtasikia. Anawaambia jengeni hiyo SGR muone. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiniruhusu nitakutumia video. Nimesafiri kwenye SGR na Heche na alisinzia. Na pembeni yake alikuwa na mtoto mzuri. Mpaka tunashuka Dar es Salaam na John Heche anateremka kwenye belti zile mpaka chini. Ukiniruhusu nitakutumia hizo picha, nitakamwambia Heche leo anazunguka huko, anatapika huko maneno, anamkebei rais, familia yake na uongozi huu, lakini SGR kapanda, na alivyokuwa mbunge hapa alikuwa anabeza. SGR sasa inapendeza kama alivyosema Mheshimiwa Lusinde, ina maua mazuri, sio kama yale ya malalamiko ya zamani ya ATCL. Maua yanapendeza, safari inakuwa fupi. Hata Mheshimiwa Msukuma alikuwa analalamikia kwamba maua yale yako mengi, lakini maua yale Mheshimiwa Mwenyekiti yana faida zake, sote tunayaunga mkono. Lakini SGR imetusaidia kutoka masaa 9 ya Dar es Salaam Dodoma kwa basi, sasa hivi ni masaa 3. Hiyo haijawahi kutokea na ni jambo la msingi sana. Ushauri wangu kwa SGR, Dodoma mnajaza foleni kwa kupeleka kitreni kule mwisho barabara ya Iringa. Nimeambiwa kuna mchakato wa kuweka kituo stendi ya mabasi ya 88. Wekeni, shusheni hata dakika 5 pale, kwa sababu wananchi wengi wanatoka Dar es Salaam wanapanda mabasi Dodoma ya kwenda mikoani. Unavyowapitisha unawapeleka stendi ya Iringa, wanabidi warudi tena mjini, wanatengeneza foleni kubwa. Shusha pale 88 dakika 5 washuke, lami imeshaungwa pale kwenda kwenye kituo cha 88 cha mabasi, alafu wengine wanaobaki kwenda njia ya Iringa huko Singida wanaweza wakaendelea na kituo hicho. Kwa hiyo nataka kutoa ushauri huo, ni muhimu sana mkazingatia jambo hilo kwa haraka sana. Na maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanaletwa na mikakati na mpango. Mimi nataka kusema nimeangalia hotuba za wabunge wa nyuma walikuwa wa Chadema. Kaka yangu Nasari ambaye Mheshimiwa Rais kamteua sasa hivi kuwa mkuu wa wilaya. Nimekutana naye juzi hapa akiwa DC. Namsalimia kaka Nasari, mambo vipi? Ananiambia salama mdogo wangu. Salama ndugu yangu. Naambia maendeleo vipi? Anasema maendeleo bana ni mchakato. Sasa hivi nimekuwa mkuu wa wilaya ndio unajua kwamba kupiga kelele peke yake bila mipango hakutoshelezi maendeleo. Kwa hiyo sasa hivi niko vijijini kule, anahamasisha maendeleo na anaona ugumu wa maendeleo. Kwa hiyo alitamani wagombea ubunge wote wa upinzani ni vizuri wakawa ma-DC kwanza kabla ya kuanza kupiga kelele za kukosoa siku zote, kwa sababu kukosoa ni rahisi, kujenga ni kugumu. TRC, kamilisheni kipande cha Mwanza Tabora ambacho kiko asilimia 63. Makutupora Tabora kiko asilimia 14. Kamilisheni hivi ili Watanzania wote waweze kupata raha. Nimeona kwenye taarifa yenu mnaboresha MGR na SGR, na nimeona kwenye bajeti Mheshimiwa Mwenyekiti kuna kipande cha Kidatu Kilosa kilomita 108 kitaunganishwa na SGR. Hili ni jambo langu. Kidatu imepooza, tunaamini mkiunganisha pale patakuwa na stendi nzuri Kidatu na patachangamka sana. Kwa hiyo tunawaomba sana mkamilishe jambo hili ili tuendelee kukuza sekta ya uchukuzi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mkataba wa TAZARA Septemba 2024 Beijing China. TAZARA sasa itafufuka na wananchi wetu watapata mafanikio makubwa.
Katika hii TAZARA, na katibu mkuu ananisikiliza, Mheshimiwa Waziri, ardhi ya TAZARA iko Tanzania, ijapokuwa tuna mashirikiano na Zambia. Nimeleta barua kwako kuomba temporary ekari moja ya ardhi katika eneo lina ekari 20, kuna soko zaidi ya miaka 30. Halmashauri haiwezi kuendeleza soko lile kwa sababu haijapata ruksa ya kumiliki ardhi ile. Tumeomba kwa barua, tunaomba ekari moja katika soko ambalo liko la miaka mingi, wapewe halmashauri barua ya kutumia eka moja ili mkurugenzi wa halmashauri apate uhalali wa kutumia fedha za serikali kujenga choo na kujenga mabanda. Hatutaki kujenga soko la gorofa wala soko la nini, tunataka kujenga temporary choo na mabanda. Kwa sababu ardhi ya TAZARA iko kwetu Tanzania, tunaweza kuitumia ambako itapokuja mabadiliko baadaye mtabadilisha na mtatumia kwa vitu vingine. Bandari, mmewezesha uwezeshaji mkubwa wa bandari na wabunge wengine wamesema hapa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najiuliza, mimi niko kamati ya bunge ya miundombinu. Hapa kuna taarifa kibao za kuboresha bandari ya Nyasa, ya Dar es Salaam, ya Tanganyika, Maziwa Victoria, Mbegani, Bagamoyo na Mtwara. Sasa ule uongo ulikuwa unasema kwamba bandari zimeuzwa katika nchi hii uko wapi? Mbona bandari zote ziko kwetu? Watanzania lazima wawe makini na watu hawa. Nchi nzima wamesema bandari zimeuzwa na kuna watu wamewaamini watu hao. Lakini serikali bandari zote inazimiliki na inaendelea kuziboresha. Za kuambiwa changanya na za kwako. Katika TPA ni vizuri sana mkakamilisha, nimesema mara kadhaa, reli ndani ya bandari. Tunaboresha bandari ya kavu ya Kwala, lakini kama treni haitoi makontena pale bandarini ndani, tunaendelea kupata hasara kubwa sana katika nchi yetu, kwa maana ya kwamba hakuna connection ya reli ndani ya bandari na bandari kavu ya Kwala na hii ya Ihumwa. Kamilisheni jambo hilo ili muweze kuleta maendeleo ya nchi yetu. TASHICO, napenda kusema kwamba mnafanya kazi nzuri. TASAKI, kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba dakika moja, nataka nisisitize. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatujapata ajali za maji. Lakini hii TASAKI tumeona katika bajeti na mipango ya serikali inatakiwa ijiongeze, itumie mapato ya ndani kununua boats za kuokoa na uokozi. Lolote likitokea sasa hivi wanaweza kutafuta miili, wanaweza kutafuta uokozi. Nimeona boti moja imenunuliwa Uturuki, ndio inafika sasa hivi ya ambulance kwenda Mwanza. Waongeze wanunue nyingi kwa sababu zinachukua muda mrefu kuzijenga boti hizi. TASAKI ipewe uwezo, tumie mapato ya ndani uweze kufanya kujenga ofisi na kujenga uokozi. Lolote likitokea tuokoe maisha ya watu wetu. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, ila no reform hatuchezi, ijapokuwa mechi zilizobaki tutashinda.
Asante sana Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga. Nilimtaja Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, Mheshimiwa Mwatum Dau Haji ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi ya kuchangia. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye enzi na utukufu kwa nafasi hii. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, moyo wangu umejawa na shukurani. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, moyo wangu umejawa na shukurani. Nitumie fursa hii kumpongeza sana na kutoa shukrani nyingi za dhati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa Profesa Makame Mbarawa, kwa Katibu Mkuu pamoja na mtendaji wa Mamlaka ya Bandari kwa mapinduzi na mageuzi makubwa ya sekta ya bandari na uchukuzi nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni miaka ya karibuni tu bandari ya Tanga tulikuwa tunatajwa tuna mwamba usiochimbika uliopelekea bandari ya Tanga kujiendesha bila faida kwa sababu meli zilikuwa hazifiki gatini. Leo hii tunazungumza bandari ya Tanga ndani ya miezi 6 kuzalisha bilioni 45. Moyo wangu umejawa na shukurani. Na hakika Mheshimiwa Rais.